Siku ya leo.
That shows the goodness of God upon our lives.
Hiyo inaonyesha upendo wa Mungu katika maisha yetu.
The Bible says many are the afflictions of the righteous ones,
Biblia inasema mingi ni majaribu ya,
but the Lord deliver us.
lakini Mungu anatuokoa.
Amen.
Amen.
I've got a short sermon.
Niko na ujumbe mfupi.
Amen. And quickly, I want us to read in the book of Luke.
Kwa haraka ningependa tusome kwa kitabu cha Luka.
I'll start Luke chapter 15.
Luka 15.
From verses 11.
11.
Then he said, a certain man had two sons, and the younger of them said to his father, "Father, give me the portion of good that falls to me." So he divided to them his livelihood. And not many days after, the younger son gathered all together, journeyed to a far country, and there wasted his possession with prodigal living. But when he had spent all, there arose a severe famine in that land, and he began to be in want. Then he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his field to feed swine. And he would gladly have filled his stomach with the pod that the swine ate, and no one gave him anything. But when he came to himself, he said, "How many of my father's hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you, and am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants." And he arose and came to his father. But when he was still a great way off, his father saw him, and he had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. Amen.
Amen.
Hii histoire hii
This story,
ni histoire banayua sana.
it's a story that's known a lot.
Tushakuishikia na leo tunafika kusumbulia pa hii story.
We have heard about it. And today we're going to talk about it.
Unaona buzuri wa Mungu hawezi kubukomprendre kama utembea na Mungu.
You know the goodness of God. You cannot understand it if you don't walk with God.
Kama unatembea na Mungu, njoo utasikia Mungu ni nani.
If you walk with God, that's why you're going to know who is God.
Biblia inatuambia kusema kulikuya baba.
The Bible says that there was a father.
Huyu baba alikuwa mtajiri.
He was rich.
Alikuwa na watoto wawili, wa kwanza na wa pili.
He had two kids, the first and the second.
Me wa pili anaambia baba yake, ke baba, mimi natafuta unipatie makuta yangu mie niibebe niende nikafanya maisha yangu.
But the second one, he told his father that, Father, I want that you may give me a portion of my money, that I may take it, that I may go and start my life.
Baba ashukatale, baba alimpatia ile makuta na ule mtoto alienda kule, alienda anaenda kupata bantu bengine, bantu beko na maisha ingine kule.
His father did not refuse. He gave him that portion of money, and he went. Where he went, he went and met other people. They had different type of life.
Biblia inasema anatumikisha makuta yote, ile makuta inamwisha, anaanza kuteswa, me anakuwa anarudia kwa baba yake na baba yake anamwichika.
The Bible says he squandered all his money, and the money came to an end. He started struggling, and then he decided to come back to his father, and his father accepted him.
Kwa hiyo mimi naweza kusoma hii historia, inanikumbusha vitu vya mingi sana.
While I was reading this story, it reminds me a lot of things.
Tunaitosha mkitabu cha Luke na ilianzia ni mu Genèse.
We take it from Luke, but it started from Genesis.
Kama unaangalia hapa mkitabu cha Genèse chapitre 3, Biblia kunatuambia kusema Adam na Eve abakufanye nzambi ya kwanza mukukula fruit.
If you look here in Genesis, in chapter 3, the Bible tells us that Adam and Eve, they did not sin for the first time by eating the fruit.
Nzambi ya kwanza ilikuwa kula fruit.
That was not their first sin.
Nzambi ya kwanza ni balipenda Mungu asibakontrole.
The first sin they wanted that God did not control them.
Abakupende Mungu abakontrole.
They didn't want God to control them.
Shetani alibafuata anabambia sema Eve, eske ni vya kweli Mungu alisema mushikule?
The devil followed them. He told them, Eve, is it true that God said that you may not eat?
Eve anasema eh.
Eve said yes.
Alisema tukule yote mais tushikule hii.
He said, let's eat everything else, but let's not eat this one.
Anasema hapana, paka vile Mungu alijua.
He said, no. God knew that if you eat, you're going to be like God.
Anasema kama mnakula mtakuwa sawa Mungu. Unaona, kama unakuwa sawa Mungu hautakuwa besoin na Mungu, utapenda kontrole maisha yako wewe moya.
You know, if you become like God, you won't need God. You're going to want to control your life by yourself.
Sasa Biblia kunasema mkitabu cha Luka baba na watoto yake wawili kufuatana na kabila yabo, mtoto wa kwanza njoo batapatia
So the Bible says in the book of Luke, father and his two children, according to their tribe, the first child, that's the one that was Supposed to be given the inheritance.
Inheritance. Atabeba deux tiers.
He was supposed to take two parts.
Atabeba deux tiers, two thirds.
Two parts.
Two thirds.
Two thirds.
Mtoto atabeba moya bure.
And the other one was going to take one only.
Mkubwa atabeba mbili, mtoto atabeba moya.
The older was supposed to take two thirds. And the younger was supposed to take one.
Ile ilikuwa vile Biblia inasema.
That was how the Bible said.
Me ile ilikuwa kufanyika ni kama baba nakufa.
But what was going to happen is that when their father died, when the father died, the elder was going to take, and the last one was going to take the small.
Kama baba nakufa, mkubwa ndio atabeba na mtoto atabeba kidogo. Na mtoto alilamuka, anafuata baba yake, anasema mimi natafuta unipatie partie yangu.
But the young one stood up and he followed his father. He said, I want you that you may give my portion.
Baba yake alimpatia.
His father gave him the portion, but he wasn't dead.
Ashia kufa, me anampatia.
But he gave it to him.
Mtoto anatoka, anatoka anaenda.
His child went. He went away.
Sasa kule anaenda kule, anaenda kupata bantu wengine.
Where he went away, he met other people.
Anapata bantu wengine balikuwa na maisha yao.
He met other people. They had a different type of life.
Baba yake alibakia paka fashi moja.
His father was left the same place.
Baba yake asikutenge.
He never moved.
Unaona
You know, sin.
zambi haitosha Mungu kwetu shie.
Sin. It doesn't make God. It doesn't separate God from us.
Hiyo inatutosha shie kwa Mungu.
It separates us from God.
Ndio mtoto alitoka juu alisikia mwili.
Because the child left. Because he felt that his body told him, take your money, go and finish it.
Mwili namwambia beba makuta yako, toka uende kaikule. Anatoka nenda kule.
He went and hit that money.
Biblia inasema anakufanya burafiki na wale watu wa kule.
The Bible says he made friends with those people.
Bana kwa burafiki kule, njala inaingia.
They were friends. Where there they became hunger.
Njala inaingia, makuta isha kumwisha.
When hunger came, the money had finished.
Na pale makuta inamwisha, bale marafiki yake banamwambia sitafuta kazi.
And when the money had finished, those friends he had, they told him, look for a job.
Na mkutafuta kazi, anaenda kutafuta kazi ya kuchunga bangulube.
And when he was looking for a job, he looked for a job to take care of the pigs.
Na bangulube banakuliaga bya bangulube.
And the pigs, they eat food for the pigs.
Bila shukula vyakula, na yeye anaanza kula chakula cha bangulube.
Because he didn't have food, he started eating with the pigs.
Na kama unasoma mkitabu cha Leviticus mchapitre 11 kuanzia pa verset 5, Biblia kunasema usikuse ngurube na usikule ngurube.
But if you read in Leviticus chapter 11, from verse 5, the Bible is saying, don't touch the pig and don't eat the pig.
Ile ilikuwa ni kabila yao bo.
That was their tribe.
Sasa yeye anaenda kutumika mu bangulube, anaanza kulia vyakula vya bangulube.
But he went and worked in the pigs and started eating the food for the pigs.
Mepaka nekala mule, anaanza kuwaza sema, me kwa baba yangu mie tuko na bantu wa kazi, tuko na vitu vyote, atukuse kitu.
But when he stayed there, he started thinking, at my father's place, we have servants, we have everything. We don't lack anything.
Na mie mimi nafanya pa nini?
But I'm here, what am I doing?
Na Biblia kunasema hivi, baba yake alibakia paka fashi moya.
When the Bible is saying his father was the same place.
Baba yake asikumfuate, mtoto alikula alienda, anaanza kurudia yeye mwenyewe.
He never followed him. Where this child went, he started coming back himself.
Anasema nikifika kwa baba yangu, mimi nitamwambia se baba, mimi nafanya mubaya, unirumie, usinikonsidere sa mtoto yako tena, mesa mtu wa kazi.
He said, when I go back to my father, I'm going to tell him, Father, I know I have done wrong. Please forgive me. Don't consider me like one of your children, but one of your servants.
Mepala nakuya, babake asikusikia, anasema babake anaambia watumishi, mulete manguo, mulete bilato na mulete ring.
But when he came back, his father did not hear what he told him. He told his servants, prepare clothes, bring shoes, and bring a ring.
Ni kusema ule mtoto kule alienda na bilato shukuile navyo tena, na manguo ilikuwa kumwalabika, anarudia kwa babake, kwa babake kuku vyote.
It means that child, where he went, he didn't even have shoes. He didn't even clothes. He came back to his father. To his father was everything.
Mimi naanza kuuliza juu ya nini baba yake alimupatia vile vitu?
I started asking myself, why? His father, he gave him those things when he knew in order to give him, he also had to die first.
Ile saa alijua ke pakumupatia ifo mbele yeye akufwe. Amen. Baba alijua ke ni mubaya kumpatia, paske balisema utapokea vile vitu.
Amen. His father knew that it's bad to give him his portion because he was saying, you're going to receive that thing when your father died.
Ile saa baba anakufa na mtoto anaenda kulomba, baba chigariki mzima, baba chigariki mzima.
But his child asked for it, and his father was still alive. His father was still alive.
Baba alijua kumpatia.
His father accepted to give it.
Unaona, kama unaomba vitu kwa Mungu, Mungu atakukaburia selo roho yako.
You see, when you ask for something from God, God is going to give it to you according to your heart.
Njia ya kusema vile utapata vitakufundisha kutafuta Mungu ye moya.
Because when you get, he's going to give you a lesson to follow God himself.
Acha Mungu akupatie, hapana kutafuta tafuta.
Let God give you. Don't follow.
Utaforce relation, unaforce relation, unapata mtu mubaya na unakankamana Mungu mpaka huyo Mungu atakwambia mtu, na utalia maisha yako, kisha utarudia kwa Mungu.
You're going to force things. You're going to force the relationship. You're going to find somebody that's bad, and you struggle on only this one. God is going to give you that person, but you're going to go in your life. You're going to go back to God.
Ndio Mungu atakukaburia.
God is going to give you.
Hapana njua volonté yake, na anapermettre volonté yako ifanyike, na volonté yake ifanyike, utayo mubaya vile vitu vile.
Not because of his will. He's giving your will to be done. And if his will is done, you're going to know the bad of that situation.
Mungu alichika, Mungu alichika corona, corona iyo ikuye inaanguka.
God accepted. He accepted coronavirus to come. It came down.
Aina Mungu alicréer corona, mais alipermettre ifanyike juu ya kusema bantu bacomprendre ke Mungu njo healer, ke Mungu njo protecteur.
It's not God that created coronavirus, but he accepted that it may come so that people can understand that God is the healer, that God is the one that protects.
Temps ya Kazi.
I didn't see anybody at work, but people was praying.
Na bantu banaanza kuomba. Banaangalia pa television.
They were just looking at the TV.
Banaona vile bantu bako nakufa.
They were seeing how people are dying.
Banaingia mu manyumba yabo.
They went in their houses.
Mungu protege familia yangu.
They were praying God to protect their house, to protect their children.
Mungu protege watoto yangu. Mungu anachika vitu vingine vifanyike maisha yako.
God accepted other things take place in your life so that you can come back to Him.
Njoo murudilie. Mtoto alienda, anaenda anaacha maisha mzuri, anaacha vitu vizuri, anaacha baba yake.
The child went away. He went and left a good life. He left good things. He left his father that was protecting him, that was clothing him, that was feeding him.
Ule anaanza kumproteger, ule anaanza kumuvarika, ule anaanza kumulisha, anaenda kwa watu wengine.
He went to other people.
Kama ushakuamini, hapana kutoka presence ya Mungu, parce que maisha yako wewe iko unapata forme mu presence, unapata forme mu maisha ya Mungu.
If you believe, don't move from the presence of God, because your life, it has formation. It's being formed in the ways of God.
Biblia kunasema hivi, pale anakuya baba yake anaambia ba serviteur, asema mtoto yangu alikufa, leo anaonekana.
The Bible is saying, when he came back, his father is telling his servants, my child, he was dead. Today he has been found.
Ni kusema nini?
What does it mean?
Ule mtoto asikukufe.
It means that child was not dead.
Na Biblia kunasema saa yote ile unatoka mu presence ya Mungu, wewe unakufa, unakufa mzima, unakufa mzima, huku nariaria me hauna presence ya Mungu.
But the Bible is saying, every time when you leave from the presence of God, you are dead. You are dead alive. You are dead alive. You are crying, but you're not in the presence of God.
Adam na Eve pale balitoka presence ya Mungu balikufa, me banaanza kuishi.
Adam and Eve, when they left the presence of God, they were dead, but they were living.
Hapana kuichika, unakufa na huku naishi.
Don't accept to die, but you're still living.
Mtoto analia asema hapana, baba yangu kuna vyote, mimi siwezi kukala kule, nianze kula vyakula vya nguruwe, nianze kula vyakula vya nguruwe.
This child was crying, but no, my father has everything. I'm not going to stay there. I'm eating the pig's feet. I'm eating the food for the pigs.
Angalia marafiki yako, marafiki yako bana kuna hapo, marafiki yako wote nabo.
Look at your friends. The friends that you have. The friends that you have.
Huyu mtoto huyu alikuwa na marafiki, banampeleka kungurube, banampatia kazi ya ngurube.
This child, he had friends. They took him to the pigs. They gave him a walk from the pigs.
Na wewe angalia marafiki yako, kama nakupeleka kungurube, rudia kwa baba yako.
Look at your friends. They take you to the pigs. Come back to your father.
Baba yako kuna kazi mzuri, baba yako atakukatala, baba yako atakuichika.
Your father has a good job. Your father will not, he is going to accept you.
Mungu alikuwa anamchunga mpaka pale.
God was waiting for him there.
Mtoto njoo alienda, baba sikumwache na mzambi yako Mungu ako nakuchunga, rudia, atakukatala, atakukatala.
The child is the one that went away. His father did not leave him. In your sin, God is waiting for you. Just come back. He won't refuse you. He won't refuse you.
Anasema mtoto wangu yeule, yeule anaanza kurudia, naye anaanza kurudia.
He says, my child is there. He's starting to come back. He's starting to come back.
Baba sikumshikia haya, malgré buchafu, malgré njala yake,
His father was not ashamed of him. No matter the daddy, no matter how hungry he was, he didn't have shoes.
asukwe na bilato. Biblia kunasema baba sikumwambia sema uende ukanawe.
The Bible is saying, the father did not tell him that go and take shower.
Biblia kunasema baba yake anaanza kumpokelea na buchafu bwake, baba yake anaanza kumpokelea, asikuangalia hata kitu kimoja.
But the Bible is saying, his father embraced him. He gave him a hug with all the dirt that he has. He didn't even look how he was.
Hata wewe pale wiko na misho ya kule wiko, misho ya fashi wiko.
Even where you are. I don't know how you are. I don't know where you are.
Na Biblia kunasema mtoto alirudia, mtoto alirudia,
But the Bible is saying, this child came back. He came back.
alitoka kwa baba yake.
He came back to his father.
Mungu ni Mungu mzuri sana.
God is a good God.
Asta tukatalaka hata siku moja.
He won't refuse us any time.
Na unatafuta shi turudie kwake.
Yeah, but he wants us to come back to him.
Anatafuta shi turudie kwake.
He wants us to come back to him.
Tamu yeye kunatupatia vitu vinaonekana vibaya, njoo tuwe vizuri ni vinini.
Sometimes he's giving us things. They look like they're bad. So we even know what are good.
Anachika kibaya kikuye.
He accepts that we may have the bad things so that we may know what is good.
Njoo wewe kuyua kizuri ni hiki. Kuma taa ingine atakukisha mu business inaonekana mzuri na unaingia hapo bana kuescroquer makuta.
There's other times he's going to give you business. It looks like it's good. But when you go in there, they're going to take all your money.
Mais au kumuulize Mungu, Mungu anakuwa kufundisha sema next time kama unafika kwanza business, il faut unaanza mu maombi, uanze mu presence ya Mungu, njoo sasa itanenepa fashi yote.
But you didn't ask God. God is coming to teach you that. Next time, when you want to start a business, you have to start in prayer. You have to start in the presence of God so that he may grow.
Il faut kurudia kunyumba ya baba yako.
You have to come back to the father's house.
Kunyumba ya baba yako kuku vyote, kuku ba serviteur.
To the father's house, there's everything. There's servants.
Chote unatafuta utakipata.
Whatever you're looking for, you're going to get it.
Huyu mtoto alisikia lugha ya mwili.
This child, he had the of the body.
Chaque fois kama mwili iko na kuforcer kufanya vitu na wewe unaingia mubile vitu vitenda kukuisha, vitenda kukuisha.
Every time when the body is forcing you to do things and you follow those things, it's going to make you die. It's going to make you die.
Banasema njala iliingia, njala ya kuingia mpresence ya Mungu.
They say hunger came, but it didn't come in the presence of God.
Banasema bangurube banakuya kule, bangurube bakwanza kula mpresence ya Mungu.
They said the pigs were eating there. The pigs were not eating in the presence of God.
Sasa Biblia kunasema hivi, ile portion ya mtoto il faut kuipata kama baba anakufa.
So the Bible is saying that portion of that child, in order to get it, when the father dies.
Sasa baba ule yashikufake, Mungu akufake.
But this father is never going to die. God does not die.
Vile vyote huku navyo abina vyako.
Everything that you have, it's not yours.
Makuta ile mtoto Alibeba anaenda kuharabisha, ilikuwa ni ya baba paska alikuwa mzima.
The money that this child took, he went and destroyed it. It was for the father because he was still alive.
Kama alikuwa ashakufa, ile ilikuwa kubakia mambo ya mtoto.
If he was dead, that was going to stay the problem of that child.
Me baba alikuwa mzima, mtoto anabeba makuta na kula renda nayo ilikuwa ni makuta baba.
But the father was still alive. The child took the money and where he went to, it was the father's money.
Baba anampatia chungi.
The father gave him to take care of it.
Makazi tunapata ni yote ni ya Mungu.
The jobs that we get, it all belongs to God.
Mamakuta tuko navyo vyote ni vya Mungu, vyote bila kuniona vyote, magari, manyumba, vyote ni vya Mungu.
The money that we have, it all belongs to God. Everything that you see, the cars, the houses, everything belongs to God.
Mungu ako naangalia faso unatumika navyo, ile saa yeko na kuangalilia.
God is looking the way you are working with them. When he's looking at you, don't think that the bread that you have, don't think it belongs to you.
Usiwaze sema ile pumuzi, usiwaze ni yako, unaanza kuiharabisha au usiharabishe.
You're going to destroy it. Don't destroy it.
Mwenye nayo eko naangalia batoto bana nakaburia, usiwaze utafanya vile unapenda kufanya.
The one that belongs is looking. Those kids that he's given you, don't think you're going to do whatever you want with them.
Mwenye na batoto ni Mungu eko naangalia, na kama unarudia presence ya Mungu njoo utakomprendre Mungu ni nani.
The one that has those kids is God. He's looking. And if you come back to God's presence, that's when you're going to understand what's God.
Mtumishi anasema hivi, asema tukuye na amuru.
The preacher is saying, let's have love.
Mapendo hauwezi kuipata kama una na Mungu, paske Mungu njoo mapendo.
Love. You cannot get it if you don't have God. Because God is love.
Sasa yeye kama nakutembelea na wewe unakuya na mapendo, mtoto pale alikuya, Mungu anasema mumuvarike, mumuvarike manguo ya mzuri, varika bilato.
If he comes through you and you get love, when the child came, God said, dress him up. They give him shoes.
Mungu baba alipenda mtoto aoneke saye, akuwe propre saye.
The father said he wanted the child that he may look like him, that he may be clean like him.
Ndio vile Mungu anapenda, anabeba image yake, anatuweka ile image, tunakuwa watoto yake.
That's what God wants. He's taking his image. He gives it upon us so we may be his children everywhere we go.
Kule kote tukunenda, yu asema una represent Mungu.
Know that you represent God.
Yote vile kunasema, yu asema Mungu anayua.
Everything that you say, know that God knows.
Na bakia mu presence yake, bakia mu presence ya Mungu.
But remain in God's presence. Remain in God's presence.
Na kama unakabakia mu presence ya Mungu, utatembea na Mungu.
And if you stay in his presence, you're going to walk with God.
Siaona mtu anatembea na Mungu analialia mambo mumwili,
I haven't seen that somebody walk with God that cries every time. Things in your body, the problems in your body is going to scare you.
mambo mumwili itakongopesha. Na kama huku mwa Mungu bila bikunalilisha bengine, itakuforce wewe msifu Mungu, parce que utacomprendre pourquoi bikunafanyika.
But if you're in God, what is making others cry? It's going to force you to praise God because you're going to understand why it's happening.
Mais il faut kurudia kwa Mungu, il faut turudie kwa Mungu.
But you have to come back to God. We have to come back to God.
Kama tupate bile tunatafuta, ni basi tule vitafuta fashi mubaya.
If you don't get what you're looking for, it's because you're looking for it the wrong place.
Na rudia kwa baba yako, kwa baba yako kuku vyote, kwa baba yako kuku vyote.
But when you come back to your father there's everything. To your father, there's everything.
Sasa koma
But why you?
wewe utatoka fashi peko vyote, unaenda fashi hapana vyote,
But why you? You're going to live where there's everything. You go where there's not everything.
njoo kulokewa kule.
That's why you are cursed.
Unatoka fashi peko vyote, unaenda fashi hapana vyote.
You live where there's everything. You go to a place where there's lack.
Bila vizuri vile.
That is not good.
Mungu alikutuma njoo uishi maisha, uishi maisha mzuri.
God, He sent you so you may live a life, a good life.
Kama tunateswa, il faut tujicontrôler.
If we are struggling, we have to control ourselves.
Tusha kutoka presence ya Mungu, tunatoka presence ya Mungu, na kama tunarejea kwa Mungu, na Mungu atatubariki sana.
We have left the presence of God. We have left the presence of God. And if we come back to God, God is going to bless us.
Ndio pale Biblia kunasema hivi, pale tunarudia presence ya Mungu, tunaenda sasa mu 1 Corinthiens,
That's why the Bible is saying, when we come in the presence of God, if we go in 1 Corinthians
tutasoma chapitre 11.
chapter 11.
1 Corinthiens chapitre 11 verset 23.
1 Corinthians 11:23.
Biblia inasema hivi, for I received from the Lord that which I also delivered to you. Huyu ni Yesu ana explique sasa.
This is Jesus explaining.
That the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, take it, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance. Unaona mambo ya kula hii iko mzuri kama usharudia kunyumba.
You know this? It's good when you are home.
Kama unarudia kunyumba, njoo mtakula na baba.
When you're home, that's why you're going to eat with your father.
Unaona nyumba hii humu tukwamo, tukunaona hii kura hii, hii moto natuangazia, hii moto hii kuku kule natoka.
You see this house where we are in. We are seeing this light. This light is lighting upon us. This light, there is where it's coming from.
Unaona hii mainstrument hii iko na ria parce que bana connecté ku courant.
You see this instrument, it's crying. It's playing because it's connected to the electricity.
Sasa kama Banaleta hii verse hii.
If they bring this verse, it's to say,
Ni verse ya kusema ni recommandation Yesu anatupatia ya kusema ile saa alikuwa mu mateso, ile saa banafia kumuua, alikuwa na maumivu muroho.
it's a recommendation Jesus is giving us that when he was struggling, when they wanted to kill him, he was struggling in his heart.
Biblia inasema anakuya sasa, anakuwa kufanya communion.
The Bible says he comes. He came and do the communion.
Donc ni kusema mambo ikikupite,
It means when things that are passing, the blood of the solution is in order to do this, what he said.
damu ya solution ni kufanya hivi. Alisema, anasema mfanye hivi chaque fois njoo kunikumbuka.
Let's do this. Every time do this in remembrance of me.
Kukumbuka nini?
To remember what?
Kukumbuka kazi ile alifanya kumsalaba.
To remember the work that he did at the cross.
Anabeba Biblia anasema hivi, muitai lufu linakuwa karibu, tunakuwa karibu na Yesu.
The Bible says that in this time, dead was closed. The dead was close to Jesus.
Yesu anabaita wote, anasema tukule.
He called everybody. Let's eat.
Anasema kama unakula mtakula ni mwili yangu, na kama unakula mwili yangu na mnakunywa damu yangu mimi, mtakuwa watoto ya Mungu.
If you eat, you're going to eat my body. And if you eat my body and you drink my blood, you're going to be the children of God.
Na sasa problem ni hivi, njua nini wewe utakunywa damu ya Yesu?
What is the problem? Why are you going to drink the blood of Jesus?
Tu unakunywa ile damu ile, njua kusema damu yako wewe haina damu mzuri.
When you drink this blood, you know that your blood is not a good blood.
DNA ya Yesu iko mzuri sana.
The DNA of Jesus is really good.
Na kama DNA ya Yesu, Biblia kunasema maisha iko ni mudamu.
If the DNA of Jesus Christ, the Bible is saying life is in the blood.
Maisha iko ni mudamu.
Life is in the blood.
Kama unakunywa damu, unakunywa maisha ya mwenye na damu.
If you drink the blood, you drink the life of the one that has this blood.
Kama unakunywa damu ya Yesu, unakunywa vyote biko mu Yesu.
If you drink the blood of Jesus, you drink everything that's in Jesus.
Unakunywa ma DNA ya Yesu.
You drink the DNA of Jesus.
Kama Yesu ashukulukulake, na wewe utalukula tena.
If Jesus was not sick, you won't get sick.
Kama Yesu ashikushindwake, na wewe utashindwa tena.
If Jesus did not fail, you won't fail too.
Parce maisha unaweza kuishi ni maisha ya damu ya Yesu, na damu ya Yesu ndio ile unakunywa.
Because the life that you're living is because of the blood of Jesus. And the blood of Jesus is what you've drunk.
Kama unakunywa, tukunaenda kuconnecte maisha yetu kubile vilifanyika kumsalaba.
If you drink, it's connecting us, our life, to the things that happened at the cross.
Kumsalaba kulifanyika nini?
What happened at the cross?
Ndio kule tulipata victoire, ndio kule tulipata guérison, ndio kule tuliwinia maisha.
That's where we got the victory. That's where we got the healing. That's where we succeeded our life.
Pale unaenda kujiconnecte mkukunywa hii, unajiconnecte kwa maisha ya Yesu, na Yesu atatembea na wewe.
When you connect yourself in drinking this, you are connecting to the life of Jesus. And Jesus is going to walk with you.
Pale beko na mamalari, vile mdamu ya Yesu hamuna malari, na wewe ukikunywa hii malari yote itakwisha.
Those that are sick, when in the blood of Jesus there's no sickness, when you drink it, all your sickness is going to go away.
Bale bote beko na mamalediction,
Those that have curses,
bale bote beko na makeses, bale bote beko na mamalediction, kama unakunywa hii, unakunywa hii, unajiconnecte kwa Yesu, unasikia na malediction.
all those that are cursed, if you drink this, you you're connecting yourself to Jesus that don't have curses.
Donc haina cérémonie ya mu religion, hii ni culture ya Bakristu.
It's not a ceremony that of a religion. It's just a culture of Christians.
Ni Yesu alisema kila siku mwanza kuvifanya.
It's Jesus that said that every day you should do it.
Utaweza kuvifanya chaque lundi, mutaweza kuvifanya chaque semaine, mutaweza kuvifanya chaque mois, parce que ndio vile alituambia chaque fois il faut kuvifanya.
You can do every Monday. You can do it every week. You can do it every month. Because that's what he told us. Every time you have to do it.
Maisha iko ni mutamu.
Life is in the blood.
Maisha ya Yesu, maisha ya Yesu mu maisha yako utawina, hautashindwa, utaweza, utaweza, hautashindwa.
The life of Jesus. The life of Jesus in your life. You're going to win. You won't fail. You're going to succeed. You will succeed. You won't fail.
Malari itakuacha, ma victoire itakuaccompagner.
The sickness is going to leave you. Victory is going to accompany you.
Amen.
Amen.
Anasema chaque fois kama unafanya hivi, munakumbuka kazi mimi nilifanya.
He's saying every time when you do this, you remember the work that I did.
Muna activate God's peace.
You are
You activate God's peace. You are activating God's peace. Amen.
unachangamsha ufufuo wa Yesu.
Ufufuo, right? Amen. Kama unafanya hivi, una connecte kwa maisha ya Yesu.
Unapofanya hivi, you connect to the life of Jesus.
Maisha yako inakuwa maisha ya Yesu.
Your life becomes the life of Jesus.
Unaanza kuwaza saa Yesu.
You start thinking like Jesus.
Nguvu ya Mungu, strategie ya Mungu, mayele ya Mungu ni Yesu Kristo.
The strength of Jesus. The strategies of Jesus. The ways of Jesus is Jesus Christ.
Na kama unabeba unakunywa madamu ya Yesu, na wewe unaanza kuwa na ile mayele, na wewe unaanza kuwa na nguvu.
And if you drink the blood of Jesus, you also start to have those knowledge. You have that strength.
Parce que unaenda kujiconnecte kumambo ile bashakusha kumsalaba, kuma victoire ile balukabula kumsalaba.
Because you're connecting yourself to the things that has been taken at the cross. The victory that was given to you at the cross.
Atufanye hivi njoo kwanza mambo ya sasa.
We are not doing this in order to start a new life.
Tunafanya hivi kurudia kubile Yesu ashakufanya.
We are doing this in order to go back to what Jesus already did.
Tunakunywa kujiconnecte kwa maisha ya Yesu.
We are drinking in order to connect ourselves to Jesus Christ.
Sasa wewe pale wewe wiko, il faut ujiconcentre.
So where you are, you have to concentrate.
Pale utawewa kuna kunywa, il faut uwaze maisha yako.
When you take it and drink, you have to remember your life.
Umwambie se Mungu, hii hapa mimi kunakunywa, mimi Unakuwa kujiconnecter kwa maisha ya Yesu Kristo.
Tell him, God, this is what I'm drinking. I'm coming to connect myself to the life of Jesus.
Vile vyote Yesu anakatala vinapatikana mu maisha yangu, vitoke mkupitia hii.
Everything that Jesus refused is found in my life. Let it live through this.
Vile vyote mimi kufanya mimi bishindwa njoo bwelewele bwangu, bitoke mu jina la Yesu Kristo.
Everything that I've done, that I failed because of my unknowingness, let it live in the name of Jesus.
Njoo kile tutafanyia hii, njoo hii tutafanyia hii, ni njoo façon ya partage yetu, na tunaifanya huku naomba, tunaifanya huku naomba.
That's what we're going to do. That's why we're going to do this. It's a way of sharing. We are doing it and we are praying. We are doing it and we are praying.
Amen.
Amen.
Mitapenda cameraman asimamishe kiloko mbele. Munaona?
You see.
Munaona?